Gilly Bonny Online TV.
Mimi mara nyingi napenda sana kuangalia muktadha, kuangalia maudhui ya kitu kizima kuliko kutoa maana kwenye sentensi, kwa sababu sentensi zinatusaidia tu kuunda kitu, lakini muktadha wa LEMA kwa bodaboda ni kwamba hii ajira ambayo tunaita ni ajira, bodaboda kwa mfano akipata ajali, tuchukue mwalimu akipata ajali, mwalimu anaweza kastaafu, anapewa pension yake na nini.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Akipata ajali mshahara wake uko pale pale. Lakini bodaboda akipata ajali, na wengi wamekatwa miguu, nobody cares, ndio imeishia pale. Alafu alikuwa anamaanisha kwamba hii ni bomu la mbele ya safari.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri tuweke mfumo ambao utahakikisha kwamba watu wasitegemee hii ajira, kwa sababu hiki ni kitu tu cha mpito, lakini tujenge sera za kuweka ajira iliyo rasmi yenye uhakika wa maisha.
Mm. Mm.
Ajira ya bodaboda haina uhakika kwa sababu haina huwezi ukawa na bima, bodaboda akiumia ndio mwisho wake pale. Kwa hiyo ina maumivu makubwa sana. Kwa hiyo yeye kwa mtizamo wake, wenye mamlaka au serikali iliyopo haijafanya lolote, imefika imetulia. Kwa walikuwa wanamaanisha pengine chama chao wakipewa uongozi watakuja kueleza kwamba sisi tutakuja kukomesha hii, tutakuja kuweka hii. Hizo ni ajenda za kisiasa. LEMA ni msimamo wao kwamba tunachokiona hawa bodaboda sisi tunaona kwamba sio mahali pake, tuwafikishe mahali ambapo watakuwa na kitu, aidha tuwaondoe katika hilo, tuweke ajira zingine. Hii sio ajira ya kuitegemea. Ndio mtizamo wake. Lakini sasa unajua wanasiasa wanajua kwamba wamekosea wapi. Kwa hiyo wakimruhusu LEMA akaongea na ile hoja ile, atawapiga bao kwenye siasa, kwenye uchaguzi baadaye. Kwa lazima watafute mahali pa kumscandalize, kufika kwamba amewatukana watu wa bodaboda, lakini hakuna mahali pale alipoweza kuwatukana. Kwa hiyo sio ajira ambayo mbona wanaongea hata polisi wanaongea, jeshi la polisi, kwamba jeshi la polisi na lenyewe hawa polisi tuwaongezee maslahi yao. Kwa hiyo kwa nini watu washike tu swala bodaboda? Ni kwa sababu bodaboda ni kikundi bahati mbaya ambacho kinatumika na wanasiasa wakati wa kampeni, alafu wanasiasa wakishakuwa kwenye kampeni, wakishapata uongozi wanawasahau.
Mm. Nimeona CCM wanajaribu kuja, utanisamehe na kuuliza maswali.
Sawa.
Najua wewe ni lakini tunataka kufahamu pia eh? Nimeona CCM wanajibu hoja hiyo kwamba kwa hivyo wana relate na mifano kwenye nchi nyingine, mfano India, kwamba wao mpaka leo bajaji zipo, bodaboda zipo na ni miongoni mwa nchi ambayo imeendelea duniani, lakini wanatoa mifano mingine, wanasema kwamba kuna watu wanaendesha hizi bodaboda na still bado wana maisha yao, wanategemewa na nini. Lakini la tatu ambalo nilisema huko mitandaoni ni kwamba hawa wakati mwingine wamekuwa ni msaada mkubwa hasa kwenye eneo lenye makazi ya watu wengi kama Dar es Salaam, kwa maana zile haraka haraka za kutoka eneo moja kwenda jingine. Nikaa najaribu kuwaza hapa sasa ni kwa namna gani hoja ipi nzuri ya kuondoa ukakasi ulioko hapo katikati. LEMA ana hoja yake kimsingi hatupaswi kuipuuza, na hawa wamekuja na haya majibu.
Ndio maana sasa tukienda kwenye uchaguzi kila mtu awaambie Watanzania, alafu Watanzania watapima, watamwekea. Sijawahi kufika India, sijawahi kuishi India. Nimeishi sana Uingereza. Unajua nchi zingine, hata Tanzania usafiri wa taksi pia sio wa uhakika, lakini nchi zingine unapokuwa na usafiri wa taksi wameweka utaratibu wa kisheria, utaratibu ambao ni wa kimaslahi kwa hao watu. Kwa hiyo Tanzania hata kibarua tu anayejenga, anayejenga Anayebeba zege kwa Waingereza kwa mfano, au anayefagia barabarani yule, au mtu anayefanya kazi za ndani yule, amejengewa mfumo wake wa pension unaoeleweka. Lakini Tanzania hicho kitu hakipo. Hata wabeba zege shughuli kazi zao na zenyewe hazina uhakika. Kwa hiyo Tanzania yako mambo mengi sana ambayo hayana uhakika. Sasa hivyo vitu ukipiga picha ya India ukawaona bajaji wako mitaani, ukawaona bodaboda wako mitaani, ukasema mbona kule wako kule. Je, unazijua sheria zao? Zinawatunzaje wale watu wa bodaboda? Zinawatunzaje wale watu wa kule? Unazijua? Sasa huwezi ukasema tu hicho kitu. Lakini mimi nafikiri hayo ni malumbano ya wanasiasa.
Okay.
Sasa nyomi ile aliyoipata Lema, kama wewe ni mpinzani wake, ni lazima utafute namna ya lakini mimi nafikiri hii tu peke yake kwa wanasiasa wa Tanzania wanaacha hoja za msingi. Wanaacha hoja za msingi. Wawaambie Watanzania hoja za msingi. Nchi hii watu wana tatizo kubwa la ajira. Mimi niwahi kusema huko wakati wa Magufuli kwamba wenzetu wanatumia Wizara ya Mambo ya Nje katika kutafuta ajira. Wakati naenda kwa mara ya kwanza Uingereza, nimeshuka uwanja pale Gatwick, nikawa nimepanga foleni ya kuwa cleared na watu zaidi 200 wa Filipino. Wale wa Filipino wamekuja 200, yani wako kwa wakati mmoja 200 wanakuwa cleared kuingia Uingereza. Waenda kufanya kazi kule, kufagia, yani kwenye restaurant kule, umeona? Wamekwenda pale. Sasa wale watu wanapofanya kazi pale, na nikakuta Wakenya wako wengi sana Uingereza, wa Nigeria ndio usiseme, wa Zambia wako wengi, wa Malawi wako wengi, Namibia wako wengi, Botswana wako wengi, Afrika Kusini wako wengi, lakini Watanzania walikuwa ni wa kuhesabu. Sasa wale nikafuatilia, serikali ya Uingereza na serikali za ile nyingine zinakubaliana kwenye makubaliano fulani kwamba wao wanaleta wafanyakazi vijana wao kwenda kufanya kazi Uingereza. Uchumi wa Uingereza unahitaji, wani Waingereza wenyewe hawawezi kutosheleza uchumi ule, unahitaji nguvu kazi kutoka sehemu nyingine. Sasa wanapoenda kufanya kazi pale wanalipwa hela. Kwanza tayari unaondoa kikosi cha watu wasiokuwa na ajira huku, wanafanya kazi kule. Wanapolipwa hela kule, wanatuma hela zao kwa Western Union, kwa njia ya mabenki. Sasa hivi iko mfumo nyingine, wanatuma hela huku zinasaidia ndugu zao, na serikali ya Tanzania inapata kodi. Kwa sasa uchumi wao unaendeshwa kwa namna hiyo. Kwa wale watu wanakuwa na passport, anaenda nje ya nchi. Tanzania leo wewe nikikuuliza wewe huna passport, huenda huna. Sasa Tanzania ukitaka kutafuta passport ni issue kubwa sana. Sijui unaenda wapi, utaulizwa nani na nini. Watanzania hawa vijana bodaboda wote hao ukiuliza nani mwenye passport hakuna. Kwa hiyo maana yake nitaka kusema kwamba tuwape passport ya vijana wale ambao wanaweza, mabalozi wetu huko wakatafute kazi kule, walete vijana. Walete vijana waende kule wakafanye kazi, ziwe za kufagia. By the way, Waingereza hata mwenye degree anafagia, ziwe za kufagia, ziwe za nini. Basi tuondoe baadhi ya watu ambao hawana nini, hawana ajira katika nchi yetu. Hao watu pesa wanatuma zinakuja kujenga uchumi. Ndicho nilichokuwa nawaambia. Vinginevyo tutakuwa na jeshi kubwa hapa ambao tutashindwa kulimudu. Na Wafilipino walifikia vile baada ya matatizo yao, kwa sababu wako wengi sana, baada ya matatizo yao yale kuuana uana, wakasema tupunguze baadhi ya jeshi ili liende likafanye kazi huko. Kwa hiyo wito wangu, haijalishi serikali inayokuja, tufike mahali kwamba balozi zetu tuzitumie kutafuta ajira kwa vijana. Vijana wetu ambao wamemaliza form 6, wamemaliza chuo kikuu, wamemaliza form 4, hata kama ndani shule ya msingi, wana passport, wavuke mipaka, wakatafute maisha Malawi, wakatafute maisha Uganda, watakaoenda Brazili, watakaoenda China, watakaoenda mahali popote kule. Tusiwazuie watu hapa. Ni madikteta tu ambao hawataki kuwaruhusu watu wao kutoka katika nchi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.